Wawili hawa wakikutana unaweza kusema wanapigana.
Wenzetu. Sasa huyu katuwai mapema na kufariki tutangulia Pembe ndapata mimi. Unaona bwana?
Sasa bwana, tuheshimiane.
Ah, samahani.
Unapoongea sehemu kama hizi, kuna vyombo vya habari hapa.
Ah, samahani. Ah, samahani.
Kuwa na nidhamu bwana.
Ah.
Naona bwana, yaani akitangulia, yaani mimi nitalea familia yake vizuri kwa sababu mimi na tabia nzuri. Endelea.
Mimi nimefungwa na akaunti kwa ajili ya kumtunza mkewe. Unaona bwana?
Lakini leo mchekeshaji Coy Mzungu amewakutanisha pamoja na kilichowakutanisha ni bima ya afya. Mengi wamezungumza ya kwamba wengi wamekuwa wakiwakumbuka wasanii wakongwe pindi tu wanapofariki dunia, ambapo hapo huonyesha hisia zao. Lakini kwa alichokifanya Coy Mzungu imekuwa furaha kwao pamoja na familia zao. Hawakuamini kile ambacho amewatendea.
Nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi ya leo na siku ambayo ametujalia. Ni siku nzuri sana ambayo tumeweza kuamka na kuanza majukumu yetu. Mi niseme tu kwa kifupi kwamba ni shukuru Mama Mia Soko kwa kunichagua kuwa mjumbe, mwakilishi, si ndio? Balozi, balozi. Unajua wajumbe wamekaa kichwani bado hawajatoka. Swala la uchaguzi bado halijaisha. Nimekuwa balozi kwa kuwa mmenichagua, lakini pia sijajua hasa vigezo gani mlitumia, lakini niseme tu wapo wengi sana ambao wanastahili kuwa mabalozi wa Mama Mia Soko, lakini mpaka mmenichagua mimi, hivyo inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo mmeamua kuvichagua kutoka kwangu na mmeamua kunipa hii nafasi. Nawashukuru sana sana sana. Pia niwashukuru wa Tanzania, wanasema in an advance Thanksgiving. Nawashukuru wa Tanzania ambao wataipokea hii bima ya afya, kwa sababu naamini wapo wengi wanaohitaji, lakini labda walikuwa hawajawahi kuisikia wala kuijua, au haijawahi kuwepo package kama hii ya bima ya afya. Kwa hiyo niwashukuru wa Tanzania kwamba watalipokea hili ambalo tunaenda kulitambulisha kwao. Kwa majina ya vitambulisho naitwa Conrad Kennedy Coy. Majina ya kutafutia ugali naitwa Coy Mzungu, lakini siku hizo wamebadilisha wananiita Tarzan.
Mimi nasema kwamba kwanza naitwa Yusuf Kaimu. Kwa jina la kuigiza kutafutia chakula naitwa Pembe Bini Kichwa. Kiukweli kwamba sisi kwanza hatujategemea jambo hili kabisa. Sisi jambo alofanya huyu kijana au hii sekta hii walichotufanyia hatujategemea kabisa, kwa sababu katika hizi kazi sisi ni watu wa siku nyingi sana tuliochoka, kwa sababu tumefanya siku nyingi. Ni watu ambaye yani hatujategemea kama tutakumbukwa hivi. Tulivyoambiwa hichi kitu kwanza tulishangaa, afu tukauliza huyu nani? Yaani hatujategemea kabisa. Sisi tunashukuru sana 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 sana, tunashukuru kweli kweli, kwa sababu hatujategemea kitu kama hichi hata siku moja. Vitu vingi vinapita, hatujawahi kukumbukwa hivi. Sisi tunajitegemea wenyewe, tunaenda huko tunapiga mashow, tunafanya vitu vyetu, tunatumia kazi zetu kwa nguvu kubwa sana sehemu mbalimbali. Sisi tunakwenda mikoani huko, tunaitwa huko, kuna washabiki wanatuita huko, wanatupa matendo ya kuwaburudisha wananchi. Lakini vitu hivi kwa kweli kichwani mwetu, yani vichwani mwetu mimi na ndugu yangu havipo. Eti siku moja tutaitwa kwenye eneo kama hili, eti na sisi tukathaminiwa kama hivi. Kwa kweli mimi sina ya kuongea sana.
Mimi ndio kabisa. Kwa sababu yote kaongea. Labda tu kama kuna sehemu kachumvi tu basi na mimi yote nishaongea. Unajua kama alivyosema ametushtukiza mpaka nasahau na jina langu alivyonishtukiza. Jina langu naitwa Ulimboka Anangise Mwalolesa, ndio alilonipa baba na mama. La kujitafutia riziki mjini, naitwa Senga Kijumile. Ili tukio hili sisi tunaona kama ametufanyia upendeleo, kwa sababu si mimi na huyu tu, wapo wengi wasanii wenzetu wakongwe, wapo wengi tu, wengine walishatangulia hata mbele za haki.
Lakini mimi namshukuru Mungu tu peke yake kwamba kumuingizia wazo hili huyu kijana na kutufikiria sisi kwamba miongoni mwa wale wote wasanii wengine labda wakongwe, ngoja kwa niaba labda tumchukue Pembe na Senga. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu kwa sababu unapokuwa kati ya watu 100 unabahatika wawili watatu, tunashukuru sana. Mimi namuombea kwamba yani huyu ni sasa na yule ambaye anahangaika na wewe unapoanza kuumwa na anapambania afya yako kuliko anayehudhuria sana siku umeacha tena umeachana na dunia, ndio yeye wanaosema wenzetu. Sasa huyu katuwai mapema na kufariki atatangulia Pembe, nitafuata mimi. Unaona bwana?
Sasa bwana, tuheshimiane.
Ah, samahani.
Unapoongea sehemu kama hizi, kuna vyombo vya habari hapa.
Samahani. Ah, samahani.
Kuwa na nidhamu bwana.
Ah.
Naona bwana, yaani akitangulia, yaani mimi nitalea familia yake vizuri kwa sababu mimi na tabia nzuri. Endelea.
Mimi nimefungwa na akaunti kwa ajili ya kumtunza mkewe. Unaona bwana? Sasa wakati naongea ongea wewe sikudandia sasa. Kwa kifupi tusiwacheleweshe ndugu zangu waandishi, na washukuru samahani kwa kuwapotezea muda.